Habari, tumekutana tena kwa mara nyingine katika somo letu la leo. Ni mimi mwasilishaji wako Dr. Ali Misilo. Kama ulipitwa na somo lililopita, bonyeza suggestion hapo juu na kuendelea kupata masomo yetu mbalimbali, subscribe channel yetu hapo chini. Kipindi kilichopita tuliweza kuzungumzia upungufu wa damu mwilini, yani anemia, dalili zake na athari zake pale mtu atakapokuwa amezipata. Kwa hiyo tukakubaliana na kuahidiana kwamba kipindi kitachokuwa kinachofuata tutaelezea upungufu wa damu mwilini kwa wamama wajawazito. Tunakubaliana kabisa kwamba wamama wajawazito ni watu muhimu sana, kwa sababu ndio watu ambao huwa wanatusaidia kutuletea uzao mpya katika maisha yetu haya ya dunia. Hivyo afya zao ni muhimu sana kuweza kuangaliwa, kuchungwa na kufuatiliwa katika kila hatua, kuanzia hatua ya mwanzo akiwa na ujauzito ambao wanaita antenatal, na hatua inayofuata mpaka atapokwenda kujifungua tunazungumzia postnatal. Hizi hatua zote ni hatua muhimu za mama kuendelea kuchunguzwa, kupima afya yake na kufuatiliwa ili kuhakikisha kuwa na faida kubwa mbili. Faida ya kwanza ni ya mama mwenyewe kuwa na afya bora, asipate madhara kutokana na ujauzito. Na faida ya pili ni faida ya mtoto ambaye tunamtegemea kuwa ni kiumbe ajaye, kuwa kwamba atakuwa katika afya bora, katika hali nzuri na aweze kuzaliwa akiwa yuko salama kabisa. Hivyo basi, wamama wajawazito wanakabiliwa na changamoto za afya tofauti tofauti. Ziko nyingi ambazo huko mwanzo tuliwahi kuziorodhesha. Lakini moja ya changamoto kubwa ambayo wanakabiliana nayo wamama wajawazito ni upungufu wa damu mwilini, yani tunazungumzia hemoglobin. Hivyo basi, wamama wajawazito, hasa mama anapokuwa amepata ujauzito, tayari kuna mabadiliko ndani ya mwili huwa yanaanza kujitokeza. Mabadiliko hayo ndani ya mwili ambayo yanaweza kujitokeza huwa yanampelekea mama kupata dalili na ishara tofauti tofauti za mabadiliko ndani ya mwili wake. Na mabadiliko hayo ndani ya mwili wake yanaweza kama mabadiliko yani ya kifiziko, yani mtu wa muonekano wake unaweza kubadilika, lakini yako ambayo mabadiliko ya kibiolojia mengine ambayo ni ya ndani kabisa ndani ya mwili ambayo ni physiological ambayo yanaweza kutokea. Sasa katika hayo mabadiliko ambayo ni physiological ambayo yanaweza kutokea ndani ya mwili wa mama, sasa yanaweza kuleta athari au yanaweza kuleta faida zote mbalimbali. Kwa hiyo hivyo mama ili aweze kupata matibabu mazuri, aweze kujifungua katika hali ya usalama bila kuwa na changamoto yoyote, na ujauzito isije kuwa ni sehemu ya adhabu kwake, iwe ni kitu chenye furaha na amani ambacho kinachoweza kumshawishi aweze kubeba ujauzito mwingine. Sasa ni muhimu kuweza kuiangalia afya yake. Moja ya afya ambayo tatizo muhimu ambayo inaweza kuwasumbua wengi katika hao ni tatizo hilo la upungufu wa damu mwilini. Kama tulivyozungumza mwanzo huko awali, tukasema upungufu wa damu mwilini ni kile kiwango ambacho cha hemoglobin kinakuwa kimepungua ndani ya mwili, ambacho kina kazi moja kubwa muhimu sana ya kuweza kusambaza hewa kutoka katika mapafu kwenda katika sehemu za seli za mwili, na kutoka katika seli za mwili kurudisha katika mfumo wa mapafu ili iweze kubadilishwa kutoka oxygen na carbon dioxide. Wote tunafahamu kwamba oksijeni ina kazi kubwa sana katika seli kwa sababu ya kupondaponda chakula na kuzalisha nishati ndani ya mwili. Sasa hicho kiwango kikubwa cha ambacho tunachokizungumzia cha hemoglobin kinatakiwa kiwe katika usawa kama tulivyoweza kueleza katika kipindi ambacho kilichopita. Sasa mama anapokuwa katika hali ya ujauzito, kiwango cha volume cha ujazo wa damu huwa kinaongezeka ambacho kinaweza kupelekea kupungua kwa kiwango hicho cha hemoglobin ndani ya mwili. Kipindi kilichopita tuliweza kuorodhesha aina tofauti tofauti za upungufu wa damu mwilini, yani kwa maana ya anemia. Lakini wamama wajawazito wanakabiliwa na aina tatu kubwa hasa za anemia. Ya kwanza tunasema ni ambao huwa inasababisha sana wamama kuweza kupata, tunaita ni Folate anemia ambayo inasababishwa na ukosefu wa folic acid ndani ya damu. Lakini aina ya pili ambayo wamama wanaweza kuipata hiyo ni vitamin B12 deficiency anemia, ambayo hii inasababishwa na upungufu au ukosefu wa vitamin B12 katika damu. Na ya mwisho kabisa huwa tunasema ni iron deficiency anemia, yani ni upungufu wa damu ambao unasababishwa na ukosefu wa madini hayo ya iron ambayo tunaizungumzia. Kwa hizi ni miongoni mwa aina ambazo wamama wajawazito wanaweza kupata hizo anemia. Ndio maana mama anapokuwa akifika kliniki ili kuweza kuzuia hiyo hali, huwa anaweza kupewa hizo dawa ambazo zinaviambata hivi vyote vitatu ili kuhakikisha kwamba hiyo upungufu huo usiweze kujitokeza, na ukijitokeza usiwe na madhara sana kwa mama. Swali linaweza likaja, je, Ni wamama wajawazito wapi ambao wapo katika hatari ya kupata upungufu wa damu? Ya, ni kweli lazima ufahamu hicho kitu. Zipo dalili ambayo au ishara ambazo hao watu au wajawazito wenye sifa hizo wapo katika hatari ya kuweza kupata huo upungufu wa damu. Wa kwanza ni wamama wenye watoto pacha, yani tunazungumzia multiple ile pregnancy, yani mama anajikuta kwamba ana mtoto zaidi ya mmoja. Kwa hiyo hao wanaweza pia kupata changamoto hiyo upungufu wa damu. Lakini kuna watu wanapata ile morning sickness tunasema, au vomiting ya mara kwa mara, kutapika, yani kutapika kule kwa mara kwa mara. Hao pia wapo katika hatari ya kupata huo upungufu wa damu. Lakini kuna mwingine kabla hajapata ujauzito, siku yake ya mwisho kuona siku zake zile, au wakati mara ya mwisho kupata siku zake alitokwa na damu nyingi sana, yani alipoingia kwenye ada yake. Pia hao wapo katika hatari pia kupata huo upungufu wa damu mwilini. Lakini pia tunazungumzia wale watu ambao wanapata mimba mara kwa mara, yani ndani ya miaka miwili tunasema ndani ya mwaka mmoja amemaliza kupata ujauzito, mwaka unaofuata tena mwingine anapata mtoto mwingine tena anapata ujauzito mwingine. Pia hao pia wapo katika hatari ya kupata huo upungufu wa damu, yani anemia. Na ya mwisho kabisa ambao wapo katika hatari ya kupata huo upungufu wa damu ni wamama ambao hawataki kutumia hizo supplement wanazokuwa wakipewa clinic, yani hizo iron anapewa yeye anasema hataki kutumia, anahisi kichefuchefu na nini hivyo. Hao pia wapo katika hatari ya kuweza kupata hiyo anemia. Kuna swali tunaweza tukajiuliza, je, anemia inaweza kuleta athari gani kwa mama na mtoto? Ni swali la kuweza kujiuliza, kwa nini tuizungumzie anemia? Anemia ina madhara tofauti tofauti, hasa katika upande wa mtoto. Mama, mtoto anapokosa hizo damu inaposhindwa kuwa ya kutosha na kuweza kufika kwa mtoto, tunaweza tukatarajia kuzaa na mtoto ambaye ana upungufu wa kilo. Lakini pia mtoto anaweza akafia tumboni, kwenye tumbo la mama kwa sababu ya huo upungufu wa damu. Na athari ya mwisho ni mama anaweza kujifungua kabla ya siku zake, yani premature birth, akajifungua kabla ya siku zake. Hizo ni miongoni mwa athari ambazo inaweza kutokea kwa mtoto kuweza kupata. Lakini katika upande wa mama ndizo hizo, anaweza kuwa miguu inaweza kuwa inavimba, mapigo anaweza kuwa anakwenda mbio, wengine wanapata kizunguzungu na kupoteza fahamu, sawa. Na hata wengine kwa sababu ya upungufu huo wa damu wanapelekea hadi kupoteza maisha. Sasa katika hili lazima sasa, je, mama anawezaje kudhibiti tatizo la upungufu wa damu mama mjamzito? Cha kwanza ni kufuata maelekezo ya wataalamu anapokuwa kila anapokwenda kliniki. Kwa hiyo mahudhurio ya kliniki ni jambo muhimu sana, kwa sababu mama anapata fursa ya kupima wingi wake wa damu na kutambua ni kiwango gani cha damu kinakuwa kimepungua. Hivyo mtaalamu au daktari hospitali anajua namna gani, ni dawa gani aweze kumpa kuweza kumsaidia mama kuweza kupata asipate yale upungufu wa damu. Lakini kitu cha pili ni kuangalia lishe yake. Mama anatumia chakula gani? Na katika upande wa chakula hapa ni kitu muhimu, lazima tuwaelekeze wamama wajawazito ni vyakula gani bora wanaweza kutumia vinaweza kusaidia kwao kuweza kupata hiyo damu ya kutosha. Mama anaweza kudhibiti upungufu wa damu mwilini kwa hatua namba 1, kwa kwenda kliniki, mahudhurio sahihi ya kliniki kwa kila wakati ambapo anahitajika kwenda kliniki. Anapokwenda kliniki anapata fursa ya kupima wingi wa damu ambao anaweza kuangalia kiwango chake cha damu kama kimezidi au kimepungua, ili aweze kuchukua hatua na mtaalamu aweze kuchukua hatua ya pili. Hatua ya pili, matumizi ya chakula, vyakula ambavyo vina virutubisho vya kutosha ambavyo vinaweza kumsaidia mama kuweza kupata hiyo damu. Lakini matumizi sahihi ya kupumzika, mama anatakiwa awe na muda mzuri wa kuweza kupumzika. Mama anatakiwa kuweza kunoti yani au kufahamu au kuripoti haraka pale anapopatwa na dalili aidha za kutoka damu sehemu za siri, na zingine pia zinaweza kupelekea mama kuweza kupata huo upungufu wa damu kwa haraka. Kwa ni miongoni mwa dalili ambazo au miongoni mwa sababu ambazo mama anaweza akizifanya anaweza kusaidia kupunguza hiyo athari ya kuweza kupata upungufu wa damu mwilini. Kwa tunaweza kuona kwamba wingi wa damu ni kitu muhimu kwa mama mjamzito, kwa sababu Inaweza kupelekea yeye mwenyewe kuimarika afya yake, akawa vizuri, akazaliwa mtoto mwenye afya njema ambaye yuko vizuri, akazaa kwa wakati. Umeona vizuri, ambayo ni faida za mama kuweza kuwa na hiyo damu iko vizuri. Kwa hivyo basi, kipindi ambacho kinachofuata au darasa letu ambalo tutakalofuata, tutasomeshana vyakula ambavyo mama mjamzito akivitumia vinaweza kumsaidia kujenga afya ya mtoto, lakini pia kuweza kuimarisha wingi wake wa damu ndani ya mwili wake. Ni muhimu sana sana sana. Kwa hiyo usione hivi inasaidia kujenga, ni vyakula gani vitasaidia kujenga ubongo wa mtoto, vyakula gani vitasaidia kuimarisha afya ya mtoto akiwa tumboni, ili mzae mtoto aliyokuwa vizuri na aliyoimarika na asiokuwa na changamoto ya aina yoyote. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ni muhimu usije ukakosa kwenye hiyo mada ambayo itakayokuwa inayofuata siku nyingine. Karibuni sana kwenye somo letu na leo, na mkae tayari kwa somo lijalo.